Naam, tukamilishe basi habari hizi za michezo na burudani kwa upande wa habari za kimataifa, ambapo huko England klabu ya Chelsea maarufu kama The Blues inajiandaa kutengeneza au kujenga uwanja wa kisasa kabisa. Hiyo ni mipango basi ya kujiweka sawa ile kiuchumi. Taarifa kamili basi na mwanamchezo wetu Louis Sendeu.
Klabu ya Chelsea inaendelea na mipango yake ya mwisho kukamilisha ukarabati wa ujenzi wa uwanja wake wa Stamford Bridge utakaoweza kukalisha mashabiki wa soka wapatao 60,000. Taarifa iliyopatikana kutoka katika mtandao wa klabu hiyo umesema tayari mipango ya ujenzi wa uwanja huo wa kuongeza idadi ya viti upo katika hatua za mwisho. Hata hivyo, katika taarifa hiyo ya ujenzi wa uwanja huo bado haijazungumzia gharama ya ujenzi, ingawa mwisho wa kukamilisha mchakato wa kuanza kwa ujenzi huo ni Januari 8 mwakani. Uwanja huo wa Chelsea una uwezo wa kukalisha mashabiki wa soka wapatao 42,000, wakati katika uwanja wa Manchester United wa Old Trafford ukichukua mashabiki 76,000, mahasimu wao Arsenal katika uwanja wa Emirates ukichukua mashabiki 60,000 na uwanja wa Manchester City ukichukua mashabiki 55. Ziara ya rais wa China Xi Jinping aliyofanya mwezi Oktoba mwaka huu imeonyesha kuwa na mafanikio kwa klabu ya Manchester City kutokana na kuongezeka thamani ya pato lake na kufikia paundi bilioni 3 kutoka bilioni 2 baada ya kukuza hisa zake za asilimia 13 kwa kampuni moja kutoka China. Mpango huo umefanyika baada ya majadiliano ya miezi 6 kati ya klabu hiyo na kampuni ya China Media Capital. Bara la Asia lina idadi kubwa ya mashabiki wa soka hasa kutoka klabu za Ulaya, hivyo uuzwaji wa hisa hizo utasaidia klabu ya Manchester City kukuza uchumi wake kutokana na kujiongezea idadi kubwa ya mashabiki hao. Klabu ya Manchester City inamilikiwa na bilionea kutoka Abu Dhabi, Sheikh Mansour, ambaye anamiliki pia vilabu vingine kutoka mataifa mbalimbali kama New York City Football Club, Melbourne City na Yokohama Marinos.